أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. المواليد فرصة. Unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa maulidi ni fursa. Vikao vya maulidi vinavyofanyika hapa Tanzania na hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao hazipiti siku mbili wala siku tatu ila kuna mkusanyiko mkubwa wa maulid. Mikusanyiko hii ni fursa, na maneno haya ya kwamba mikusanyiko ya maulid ni fursa si maneno yangu, bali ni maneno ya Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania, Shekhe Abu Bakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, katika maelekezo yake na maneno yake ya mara kwa mara huwa anasema almawalidu fursa, mikusanyiko ya maulidi ni fursa. Mkusanyiko unaowakusanya watu 10,000, watu 13,000, watu 5,000, watu 6,000 ni fursa kubwa. Kwa hivyo fursa hiyo ni lazima itumiwe vizuri. Mikusanyiko ambayo watu wake wanakusanyika kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mikusanyiko ambayo watu wake wanakusanyika kwa sababu ya kufurahikia mazazi ya Mtume Muhammad. Mikusanyiko hiyo siyo mikusanyiko midogo. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa fadhila za Allah na kwa huruma ya Allah na kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa sababu hiyo watu na wafurahi. Na sidhani kama kuna rehma kubwa, na sidhani kama kuna fadhila kubwa iliyopendelewa umma huu, waliopendelewa watu hawa, kama kupelekewa kama mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama Qur'ani ni fadlullah, ni fadhila za Mungu. Kama Qur'ani ni rahmatullah, ni rahma ya Mungu.
Kama Uislamu ni fadhili ya Mungu, kama Uislamu ni rahma ya Mungu, hivyo vyote kiwamu yake, nguzo zake, msimamo wake, muhimili wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa hiyo wale walio tafsiri ya kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu tufurahi kwa sababu ya fadhila za Mungu, nazo ni Qur'an. Tufurahi kwa sababu ya fadhila za Mungu, nazo ni dini ya Uislamu. Tufurahi kwa fadhila za Mungu, nazo ni muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufurahi kwa sababu Qur'an ni rahma ya Mungu. Tufurahi kwa sababu Uislamu ni rahma ya Mungu. Hayo yote nguzo yake ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Laulahu ma khuliqat shamsun wala qamarun, lau si yeye kungekuwa hakuna sababu yoyote ya kuumbwa mwezi wala kuumbwa jua wala kuumbwa kitu chochote. Kwa hivyo hayo yote Qur'an, Uislamu, muongozo na kila unachokiona ni kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faliyafrahu, basi furahikeni, huwa khairu mimma yajma'un. Hakuna jambo bora lolote ambalo unaweza kulipata hapa duniani zaidi ya kumfurahikia Mtume Muhammad. Kwa hivyo vikao vinavyofanywa katika mkoa wa Dar es Salaam vya maulidi, vya kumsifu Mtume, vya kumfurahikia Mtume, vya kumswalia Mtume, vya kumsalimia Mtume, vikao hivi ni fursa kwa maelezo ya Mheshimiwa Mufti. Fursa hii itumike vizuri. Yatakuwa ni makosa makubwa kwa maduat, itakuwa ni makosa makubwa kwa walinganiaji, yatakuwa ni makosa makubwa kwa mashehe, yatakuwa ni makosa makubwa kwa wana wa chuoni kuto kuitumia vizuri fursa hii ya mikusanyiko ya maulidi. Mikusanyiko ya maulidi haihitaji kibali cha polisi, haihitaji ruhusa ya polisi wa kanda maalum. Kwa hivyo una uwezo wa kuwakusanya watu 13,000, watu 12,000 pasi na kuhitajia ruhusa yoyote. Kwa hiyo ni fursa kubwa, ni fursa adhim, ni fursa nzito mno. Walislam baqiya wantashara, na Uislamu umebakia na umeenea na umepata nguvu katika mwambao wetu huu kwa sababu ya baraka ya vikao vya maulidi kutumiwa vizuri na maulama na wana wa chuoni. Heshima unayoiona kwa watu wa mwambao kuwaheshimu mashehe wao, kuwaheshimu wanawazuoni wao, ni kwa sababu ya vikao vya maulidi ambavyo walikuwa wakiwaona kwenye kinara kimoja wanawachuoni mashehe tofauti wamekaa pamoja na wanazungumza kwa pamoja. Ndiyo heshima kubwa unayoiona imerithiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, yatakuwa makosa makubwa fursa hii kwa maduati kuitumia vibaya. Sasa waitumie vipi fursa hii? Nukta ya kwanza, vikao vya maulidi, vikao vya kumswalia Mtume Muhammad, ambao ni vikao bora vinahudhuriwa ni malaika, na malaika kwenye vikao hivyo mnapomswalia Mtume na wao malaika wanamswalia Mtume. Uone uzito wa vikao hivi. Kwenye vikao vya maulidi Mnapoanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnaposoma dua, malaika wanaitikia amin katika dua kwenye vikao vya maulidi. Vikao vya maulidi vinapokaliwa, malaika hawaondoki mpaka mwisho wa vikao vimalizike. Kwa ibara nyingine nzuri, mnaponyanyuka kumswalia Mtume Muhammad, unaposomwa mlango wa Kiamu, mlango wa 4, mnaposimama mnasimama pamoja na malaika, na mnapoondoka malaika wanasema tuba lahum, hongera kwa watu hawa, wamesamehewa madhambi yao. Kwa hiyo vikao vya maulidi ni vikao vikubwa, si vikao vya kawaida. Vikao hivi kwanza vitumike kwa malengo ya tauhidi sufufi lmuslimin, ya kuhakikisha Waislamu wote wanakuwa kitu kimoja. Nambari moja, vikao vya maulidi vitumike malengo yake makubwa, viwalete Waislamu kwenye meza moja. Tofauti zao ndogo ndogo, huyu ni tariqatu Shadhilia, abakie na Shadhilia yake. Huyu ni tariqatu Alqadiriya Aluwaisiya, abakie na tariqa yake ya Qadiriya Aluwaisiya. Huyu ni tariqatu Alqadiriya Raziqiya, abakie na tariqa yake Qadiriya Raziqiya. Huyu ni tariqatu Naqshbandiya, abakie na tariqa yake ya Naqshbandiya. Huyu ni tariqatu Tijaniya, abakie na tariqa yake Tijaniya. Huyu ni tariqatu Baalawiya, abakie na tariqa yake ya Baalawi. Lakini sote tuwe kitu kimoja, kwa sababu abuna wahidun, baba yetu ni mmoja. Kwa nini? Ummuna wahidatun, mama yetu ni mmoja. Lakini si hivyo, kitabuna wahid, kitabu chetu ni kimoja. Wewe ukiwa una dhikri kwa kupiga makofi, wewe una dhikri hupigi kofi, bado kitabu chetu ni kile kile kimoja. Mtume wetu ni yule yule mmoja, kibla chetu ni kile kile kimoja. Kwa hiyo vikao vya maulidi viwalete wanatwarika wote pamoja, viwalete watu wa madhehebu zote pamoja, viwalete makuchi, mahanafi tukae nao kwenye maulidi, viwalete mabohora tukae nao kwenye maulidi. Maulidi iwe ni sababu ya maibadhi, tukae nao kwenye vikao vya maulidi. Maulidi iwe ni sababu ya mashia ithna ashari, tukae nao kwenye vikao vya maulidi. Maulidi yatakapokuwa ni sababu ya tauhidi sufufi lumma, ya kuunganisha Waislamu wote pamoja na madhehebu zao, fursa hii tutakuwa tumeitumia vizuri mno kama maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Lakini mashekhe na maduati na muballighin na wafikishaji tutafeli tutakapoyatumia maulidi haya kugawana kimadhehebu, kugawana kimitazamo, kugawana kifikra. Maulidi haya yatakuwa ni felia, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatokuwa radhi na maulidi hizo, bali maulidi hizo zitakuwa balaa na zitakuwa nikma, badala ya maulidi hizo kuwa ni kheri na kuwa ni baraka. Maulidi hizi ziwaunganishe Waislamu bighadhi nadhar an aqaidihim, pasi na kuangalia akida zao. Hatuna sababu ya kujadili, hatuna sababu ya kuhoji Kwa nini tukusanyike kwenye maulidi? Gurupu linasema madufu ni haram na gurupu linasema madufu yanafaa ni halali. La, sisi tukusanyike. Anayesema madufu ni halali aendelee na akida yake ya madufu ni halali. Anayesema madufu ni haram aendelee na akida yake madufu ni haram. Fikra hiyo isituzuie maulidi zetu kuto kukusanyika. Wanaosema maulidi ni madufu ni haram na wanaosema madufu si haram, isiwe sababu, kwa sababu fikra hizo na mitazamo hiyo ndiyo maisha ya wanadamu. Haitotokea siku ukawakinaisha watu wote wakakinaika na fikra yako ya kwamba madufu si haram. Hiyo haitotokea ulimwenguni, na wala kwako wewe haitotokea hata siku moja kuwakinaisha wanaosema madufu ni halali kwamba ni haramu au kinyume chake. Hiyo haitotokea. Kwa hivyo kilichobakia ni nini? Ni sisi maulidi ziwe zinatukusanya, hutuba zetu ziwe ni hutuba za kuwalingania watu kuwa kitu kimoja. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unapomwangalia Bwana Mtume wakati akipeleka ujumbe na kuwasilimisha watu, Mtume alikuwa anatosheka tu na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa ibara nyingine nzuri, Mtume alikuwa haingilii na kutaka kujua nyinyi kwenye vifua vyenu mnaitakidi nini. Mtume wajibu wake ulikuwa ni nyinyi mtamke shahada, mkashatamka shahada mbili, mmeshakuwa Waislamu. Mafunzo mengine hayo ni mafunzo ya baadaye, lakini tayari mmeshaingia kwenye mwamvuli wa Uislamu. Mwanawachuoni mkubwa na mmoja katika maraji wa wafuasi wa Ahlul Bait, Ayatullahi fil Alamin, Sheikh Jaafar Subhani, anasema moja katika vitabu vyake, anasema maneno haya makubwa na mazuri ya kwamba walam yuhad minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yajriya tahqiqan an aqaidi nnasi wa adabihim alma'rufa thumma yuwafiqu ala dukhulihim fi alislam bal kana yaktafi bitashahudihim lishahadataini walau kanat hadhihi al'adatu muharramatun wa ibadatun litilka ash-shakhsiyat لاشترط نعم ولو كانت هذه العادات محرمة وعبادة لتلك الشخصيات لاشترط عليهم البراء والتخلي من كل ما لديهم من عادات وتقاليد ثم الدخول في الإسلام ولم يكن الأمر كذلك. الله أكبر. Maneno makubwa na maneno mazito. System ya Mtume Muhammad katika kuwaingiza watu kwenye Uislamu na katika kwenye kufikisha Uislamu, alikuwa haulizi itikadi zenu ni nini, alikuwa hachambui kitu gani unaitakidi, na alikuwa hawaambii watu acheni yote mnayoitakidi. Mtume tarkizi yake ilikuwa ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukishatamka shahada mbili hizo, tayari wewe umekuwa Muislamu, tayari umeingia katika mwamvuli wa Waislamu. Uwe bado unampenda Lata wako uliokuwa unamwabudu, iwe unampenda Uzza wako, iwe bado unashiriki shirki zako, lakini Mtume alikuwa akitaamaliana na wewe Kwa sababu ya kutamka shahada mbili, akitaamaliana na wewe muamala wa dini ya Uislamu. Wewe tayari ni Muislamu, na alikuwa anakaa na wewe katika meza moja kwa sababu umetamka shahada mbili, na anakushirikisha kwenye rai na kwenye fikra kwa sababu tayari umetamka shahada mbili. Ndugu zangu, vikao vya maulidi vinavyofanyika hapa Tanzania na mwambao wetu wa Dar es Salaam, vikao hivi vitumike kwa ajili ya kuwaleta Waislamu wote pamoja. Na si wajibu wetu kama mashehe kuanza kuuliza itikadi ya maibadhi ni nini ili ikubaliane na itikadi yetu, ili tuweze kukaa nao na tuweze kufanya nao umoja. Hiyo si wajibu wetu. Sio wajibu wetu kuanza kuuliza mabohora, je, itikadi yao inafanana na itikadi yetu ili tukae nao kwenye maulidi? Huo sio wajibu wenu. Je, mashia ithna ashari itikadi yao iko sambamba na itikadi yetu ili tuweze kukaa nao? Huo si mujibu wenu, si kazi yenu. Lasta alaihim bimusaitir, si kazi yako kuwalazimisha watu itikadi yako. Na mashekhe na maduat na makhatibu, mkae mkitambua hakuna siku maibadhi wataacha uibadhi wao, na mkae mkijua maduat na makhutaba, hakuna siku mabohora wataacha ubohora wao, na mkae mkitambua hakuna hata siku moja tariqatu shadhilia watabadilika wawe tariqatu alqadiriya aluwaisiya, hiyo hakuna. Na wala hakuna hata siku moja mashia ithna ashari watabadilika watakuwa ahlu sunna, hiyo hakuna. Na wala ahlu sunna hata siku moja hawatokuwa mashia. Kwa hiyo tutaendelea kubakia maibadhi, kubakia mabohora, kubakia ahlu sunna, kubakia tariqa shadhilia, kubakia tariqatul qadiria, kubakia shia ithna asharia. Tutaendelea kubakia hivyo. Kwa hivyo umoja wetu huwe ni asas, huwe asasi yake umejengwa kwa sababu ya tauhid, umejengwa kwa sababu sote ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini asasi ya pili, qiblatuna wahidatun, qibla chetu ni kimoja. Asasi nyingine, nabiyuna wahidun, mtume wetu ni mmoja. Lakini si hivyo, sote ni watu wa swala tano. Si hivyo, sote tuna hiji hija moja. Si hivyo, sote tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tuna sababu zote za kutufanya tuwe kitu kimoja, na wala tusitafute sababu, tusitafute akida za watu kwamba kwa sababu akida yake ni fulani hatuwezi kuwa naye pamoja. Bado hatujajua maana ya wahda. Tukasome maana ya wahda.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tukitaka kwamba sote ndugu zetu masuni mahanafi wao swala ya alasiri wanaiswali saa 11 au 11 au saa 10:30. Ni ahlu sunna hanafi, makuchi makoja hapa mjini wapo. Swala ya alasiri hawaiswali saa 10.
Sasa kuswali wao swala ya alasiri saa 11 na Ahlusunna kuswali swala ya alasiri saa 10 isiwe sababu kwamba makuchi hawawezi kukaa pamoja na Mashafii kwa sababu Mashafii wanaswali alasiri saa 10, hao wanaswali alasiri saa 11. Ili tuwe wamoja, makuchi waswali alasiri saa 10. Hatujaelewa falsafa ya umoja na maana ya umoja. Tukitaka tuamini kwamba sisi sote khalifa wa kwanza ni Abu Bakar, basi hakuna tena ushia. Basi inabidi ushia uachwe, watu wawe ahlu sunna. Mashia wabakie na itikadi yao kwamba khalifa wa kwanza ni yule anayeitwa Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri Almuhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, imamu wa mashariki na magharibi, Asadullahi Alghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Sayyiduna Ali, mashia wanaamini ndiyo khalifa wao wa kwanza. Ndugu zetu Ahlusunna Mashafii wanaamini Sayyiduna Ali ni khalifa wa nne, wa mwanzo wao ni Sayyiduna Abu Bakar. Sasa ili ubakie ushia, ubakie usuni, lazima mashia waitakidi khalifa wa kwanza ni Ali, na lazima masuni waitakidi khalifa wa kwanza na Abu Bakar. Sasa ukiwalazimisha mashia waamini khalifa wa kwanza ni Abu Bakar, sio mashia tena, hao wamekuwa masuni. Sasa itikadi ya huyu ni khalifa wa kwanza, yule ni khalifa wa nne, hayo yasisababishe tushindwe kutengeneza umoja wetu kati ya Waislamu. Tuendelee kuutengeneza umoja, na vikao vya maulidi vitakuwa na baraka, vitakuwa na kheri, na fursa hii tutaitumia vizuri kama anavyosema Mheshimiwa Mufti, tutakavyoieleza na kuitafsiri falsafa ya umoja kwa mantiki hiyo. Lakini la mwisho na zuri muhimu katika mambo tunayoyafanya sisi Waislamu wa Tanzania na ambayo ni ushindi mkubwa na ambayo ni taufiki kubwa, ni umoja kati yetu sisi na maelewano mazuri kati ya Waislamu wa Tanzania na ndugu zao wa Kristo. Tuna mahusiano mazuri mno na ndugu zetu wa Kristo, mpaka tunatembeleana makanisani, mpaka tunatoa mkono wa Idi kwa Wakristo kuonyesha mahusiano mazuri, mpaka kumekuwa na kamati za amani ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na Tanzania. Kamati hizo za amani zinawakusanya Wakristo, zinawakusanya Mabudha, zinawakusanya watu wanaoabudu masanamu, lakini tunakaa pamoja, tunakunywa chai kwa pamoja, tunapeana mikono, tunatembeleana, tunaalikana futari, tunaalikana kwenye maulidi. Misalaba inaonekana kwenye vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na misalaba ya maaskofu kuhudhuria kwenye maulidi ya Mtume Muhammad ni ushindi mkubwa, na niwapongeze mashehe kwa hilo. Tunakaa kwa pamoja, tunaelewana, na ndiyo maana nchi hii imefikia mahala hiko vizuri, ina utulivu, ina amani, ina upendo. Aina zote za mabalaa tunayashinda, yanaishilia kwenye mikoa, kwenye mipaka yetu, kwa sababu ya umoja wetu na maelewano yetu. Umoja wetu na Wakristo hautufanyi tusikae nao kwa sababu wanaamini kwamba Yesu au Isa ni Mungu. Tunawaachia fikra zao hizo.
Lakini tunakaa nao. Itikadi yao ya kwamba Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu, sisi haitudhuru kutengeneza umoja na kukaa pamoja. Itikadi ya mabudha ya kuabudu masanamu haitufanyi kama Watanzania kuto kukaa pamoja na mabudha na kutengeneza umoja. Na hivyo hivyo hatuna sababu ya kujadili itikadi za watu, hawa wanasemaje kuhusu jambo fulani. La, sisi lasta alaihim bimusaitir. Ndugu zangu, vikao vya maulidi ni fursa. Vikao hivi vitengeneze umoja kati ya safu za Waislamu. Vikao hivi vitengeneze umoja kati ya dini zote. Vikao hivi vitengeneze umoja chini ya mwamvuli, ima sisi ni Watanzania au ni watu wa tauhid. Vitengeneze kuvumiliana, vitengeneze amani, upendo na mshikamano. Na tukifanya hayo yote tutakuwa tumetumia vikao vya maulidi kwamba ni fursa. Kinyume na hivyo, yatakuwa maulidi haya hayana faida yoyote, na hiyo ni hatari kwa mustakbali wetu na kwa mustakbali wa mkusanyiko mkubwa wa watu 10,000, alafu hawatoki na natija ya wao kuwakusanya, bali wao kuwagawanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salli ala Khadijata al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minati salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhim, wa salla ala at-tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, sote tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe yale yote ambayo tumekukosea katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, aina zote za maradhi, aina zote za matatizo, Mwenyezi Mungu tuepushie katika nchi yetu na katika nchi za jirani na nchi nyingine na ulimwenguni kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nchi za wenzetu tatizo la korona limekuwa ni tatizo kubwa linaitikisa dunia. Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya leo, tuondolee tatizo hili na balaa hili kila mahala na kila upande ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.